Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, ikiwa leo ni Ijumaa Juni 8, 2018, na kukaribisha katika kipindi cha magazeti leo hapa NEC TV ili nikupitishe japo kwa ufupi katika magazeti yaliyotufikia leo kuona habari zilizobeba uzito wa juu. Jina langu ni Margaret Chambiri. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema mishahara kupanda kimya kimya. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema maaskofu wa KKKT wajisalimisha Wizara ya Mambo ya Ndani. Habari nyingine inasema mwalimu mtuhumiwa St Florence atiwa mbaroni. Hizi ni habari katika gazeti la Habari Leo, lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwasalimu na kuangalia mguu mmoja wa watoto walioletwa kwa matibabu katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari katika gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe, sakata KKKT latua kwa PM. Na hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Majaliwa akijibu maswali katika kipindi cha Alhamisi cha maswali kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dar es Salaam jana. Lakini pia habari ile ile ya mishahara watumishi kupanda kimya kimya imejitokeza katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema IPP sasa kupanda miti milioni 100. Ni habari katika gazeti Nipashe. Gazeti Mwananchi, waraka wa KKKT waibua mapya bungeni, naibu spika akataa swali la Mbatia kwa waziri mkuu lisijibiwe. Kambi rasmi ya upinzani yalitaka kanisa lisijibu barua ya serikali. Habari nyingine hapa inasema madaktari wasema puto la Harbinder Singh limeisha muda wake. Hizi ni habari katika gazeti la Mwananchi, lakini pia kuna habari nyingine inasema mtawa afichua siri mpya ya Maria na Consolata. Hili ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema mishahara watumishi kuongezwa kimya kimya, lengo ni kuzuia mfumuko wa bei. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Tanzania mwenyeji mkutano wa jinsia Afrika. Habari nyingine, ndege iliyopotea yapatikana, ni huko nchini Kenya. Lakini pia kuna habari picha hapa pia ikimwonyesha waziri mkuu bungeni mjini Dodoma jana akijibu maswali ya papo kwa hapo. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mtanzania, nyaraka za maaskofu kaa la moto kila kona, waziri mkuu azuia kuzungumzia, Katoliki wa kukutana, wabunge wafunguka. Lakini pia kuna habari nyingine inasema simulizi ya kuhuzunisha aliyejifungua akiwa polisi. Habari nyingine hapa ni ile ile ya mishahara, nyongeza mishahara kutolewa kimya kimya. Habari hii itapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia hapa kuna habari picha inasema wanacheza. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akishuhudia watoto wenye miguu ya bandia wakicheza mpira katika hospitali ya CCBRT aliyoitembelea hapo jana hapa mjini Dar es Salaam. Ni habari katika gazeti la Mtanzania. Gazeti The Citizen ni kuhusiana na kamati ya bunge inasema bunge ya wabana mabosi benki kuu, ni kuhusiana na matumizi ya shilingi bilioni 12 za bima. Lakini pia habari nyingine inasema Tanzania yaondolewa katika orodha ya nchi 2000 zinazoongoza kiviwanda. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na kupatikana kwa bosi mpya, mtendaji mpya mkuu wa kampuni ya Nation Media Group. Lakini pia habari picha ni ile ile ya makamu wa rais akishuhudia watoto wakicheza mpira katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Watoto hawa wanatumia viungo vya bandia, miguu ya bandia. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News, miradi mipya ya maji kupitiwa upya. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yaamua kupandisha mishahara kimya kimya. Habari hii pia imejitokeza katika Magazeti mengine, lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema ni nchi 50 katika Afrika kushiriki katika mkutano wa kimahakama utakaofanyika jijini Arusha baadaye wiki ijayo. Lakini pia kuna habari picha ile ile ya makamu wa rais akitazama viungo vya bandia ni katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Daily News. Gazeti la The Guardian habari kubwa inasema ni kauli ya wataalamu hawa inasema mwelekeo uwe ni kwa kufanya mageuzi kwa wakulima katika sekta ya kilimo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Nkurunziza aahidi kuto gombea tena nafasi ya uraisi nchini Burundi. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema hakuna maswali ya kidini yatakayoruhusiwa bungeni. Hii ni kauli ya spika. Mtazamaji wa NEC TV, ni gazeti la The Guardian. Na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Habari kubwa, mtazamaji wa NEC TV, ikiwa ni kuhusiana na fainali ya kombe la SportPesa 2018 ambapo hapa inasema Simba imepenya na sasa itacheza katika michuano mechi ya fainali ya SportPesa 2018. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni kuhusiana na kombe la Uhai 2018 limeanza jana, linategemea kuanza Jumamosi huko mjini Dodoma. Ni habari za michezo katika gazeti la Guardian. Gazeti la Daily News habari kubwa ni ile ile ya Simba kukutana na Gor Mahia katika mechi ya fainali ya SportPesa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Stars ya shuka kwa nafasi tatu ni katika viwango vya FIFA vya dunia. Ni habari ya michezo katika gazeti la Daily News. Gazeti The Citizen habari kubwa ni ile ile ya Simba na Gor Mahia kukutana katika fainali ya SportPesa. Ni habari kubwa hiyo katika gazeti la The Citizen. Gazeti Mtanzania michezo, Simba Sports Gor Mahia uso kwa uso fainali. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema kashfa za wapukutisha vigogo ZFA, rais ang'oka. Ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, Simba Gor Mahia kukutana fainali, safari ya England yanukia Msimbazi. Habari nyingine inasema Yanga yajitoa Kagame. Lakini pia kuna habari inasema Rais ZFA ajivua gamba. Ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mwananchi, Simba mguu mmoja kwa Everton. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mchezaji Singida United amvutia kocha Gor Mahia. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ubaguzi waiweka pabaya England. Ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe ni Simba Gor Mahia fainali, kocha Mfaransa wa Simba asusa akaa jukwaani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga wapanga mabadiliko Jumapili. Ni habari za michezo katika gazeti la Nipashe, mtazamaji wa NEC TV. Na sasa nihitimishe kwa gazeti la Habari Leo michezo, na habari ni ile ile Simba Gor Mahia kucheza fainali ya SportPesa Cup. Lakini pia kuna habari nyingine inasema makocha wadaiwa kubwaga manyanga. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, mtazamaji wa NEC TV. Na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia katika meza yetu asubuhi hii. Nasema asanteni na asubuhi njema.